Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivi sasa nimewaletea zawadi ya dua ya kuweza kukutetea kwa hakimu au kiongozi dhalimu au jeuri kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiziamini hizi aya ambazo naenda kuzitaja hivi sasa, insha Allah ukizisoma mbele ya huyo adui au kiongozi dhalimu au hakimu jeuri dhalimu, utakuwa ni mwenye kusalimika insha Allah. Nadhani nishawahi kutoa kinga ya kuweza kujificha wabaya wasikuone, wachawi, majini, ila nilitoa kwa lugha ya Kizigua, na hivi sasa acha pia nifanye ni zawadi pia inshallah. Kwa upande wa kinga ya kutaka kwamba usionekane na adui, mchawi, jambazi pia na majini, unatakiwa usome Suratul Yasin, uanze aya ya kwanza mpaka ya 8. Ukishafika aya ya 9 utafumba macho, ambao hiyo aya inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Utaisoma hiyo aya kwa idadi ya mara 99, alafu utamalizia kisomo chako cha Suratul Yasin mpaka mwisho. Fasubhana alladhi biyadi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Utafanya hiyo dua kama unaelekea kwa kiongozi dhalim, kiongozi jeuri. Na ukishafika hiyo sehemu, unatakiwa usome aya ambayo ipo katika Suratul Yasin. Ni aya yenyewe inasema washamsu tajri limustakhari laha dhalika altaqdiru alazizul alim, dhalika altaqdiru alazizul alim, dhalika altaqdiru alazizul alim. Hiyo aya unatakiwa uirudie idadi ya witri, idadi ya witri utairudia kwa idadi ya witri. Alafu utaenda katika Suratul Hashri, Suratul Hashri aya ya 23 utairudia mara tatu mbele ya huyo kiongozi au hakimu jeuri. Pia utaenda katika Suratul Qasas, Suratul Qasas utaenda kutoa aya ya 69 mpaka ya 70. Pia utaisoma mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama ulikuwa mahakamani au ulikuwa kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa au mjumbe, kinataka kufanyika zulma juu yako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo zulma haitakuwa insha Allah. Wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.